Rabi'an, sharti dhabiti ya nne, an takhruja duna massi tibin, ni kutoka huyo mwanamke pasi na kugusa manukato. An takhruja ni kutoka huyo mwanamke duna massi tibin, pasi na kugusa manukato. Pasi na kupaka, hiyo masi maana pasi na kupaka manukato. Sawa. Min al-bukhuri, kutokana nini? Bukhur. Min al-bukhuri, kutokana nini? Bukhuri. Unajua bukhuri? Ha? Ha? Bukhur sio ubani, ubani. Ha? Au tuseme udi. Yaani jamii za udi, ubani zote zinaingia katika bukhur. Zote zinaingia katika nini? Jamii ya bukhur, ubani, udi na chochote kile ambacho kinavukiza moshi kwa ajili ya manukato kinaingia hapo. Sawa. Kwa hiyo min al-bukhuri, kutokana huo ubani, waludi na udi, waluturi na uturi. Si mnajua uturi? Ni katika manukato uturi. Wa ghairiha, na visivyokuwa hivi. An takhruja, atoke mwanamke duna masi tibin, pasi na kupaka manukato yote yale. Min albukhuri, kutokana ubani, waludi na udi, waluturi na uturi, perfume zote zinaingia hapo. Sawa. Wa ghairiha, na visivyokuwa hivyo katika manukato. Wadalilu hadithu Abi Musa al-Ash'ari, na dalili ya hilo ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Mtume anasema idha sta'tarat al-mar'atu, atakapojipaka manukato mwanamke atakapojipaka manukato, famarrat ala alqaumi, kisha akapita mbele ya wanaume, liyajidu rihaha, ili wapate ile harufu ya yale manukato, fahiya kadha wa kadha, basi huyo mwanamke yupo hivi na hivi. Rawahu Abu Dauda wa sahahahu al-Albani. Hii maana fahiya kadha wa kadha, maana yake huyo yupo hivi na hivi, maana yake nini? Katika riwaya nyingine ambayo ametaja Imam Ahmad katika Musnad anasema fahiya zaniyatu, huyo ni mwenye kufanya zini. Kwa hiyo maana yake ndio hiyo kwamba huyo ni mwenye kufanya zini, anaandikiwa madhambi ya zina hata kama hajafanya jimai. Mmeelewa mpaka hapa? Kwa sababu gani? Hayo manukato ambayo amewanukiza wanaume tusabibu zina, kinasababisha nini? Zina, inasababisha watu kwenda kuzini. Sawa. Haya, kwa hiyo almusabbabat tahmilu ahkama almusabbabi. Kwa hiyo vile vinavyosababisha wewe kukupeleka kitu sehemu fulani, basi hiyo vinabeba hukumu ya kitu kinachosababishwa. Sawa. Hapa tunasema manukato, mwanamke kujipaka manukato, jambo hilo linapelekea wanaume kwenda kufanyaje? Kuzini. Kwa na yeye mwanamke anaandikiwa amefanyaje? Amezini. Tayib. Haya, الضابط الخامس، ضابط ngapi?
Tano, an takhruja duna ikhtilati rijali alajanib, atoke nje ya nyumba yake. Hapa tuwe makini sana kwamba tumesema kwamba almusabbibat, vile vinavyosababisha kitu fulani kutokea, sawa. Tahmilu ahkam almusabbabi bihi, almusabbabi, sawa, au hata hiyo qaida alwasail laha ahkamu almaqasid, hiyo ni qaida ya kifiqhi. Ni vile vile kwamba alwasail, njia ambazo zinampeleka mtu katika jambo fulani, laha ahkamu almaqasid, ndio ndio sana tulivyosema kwamba vile vinavyosababisha kitu fulani, vile ambavyo vinasababisha kitu fulani kitokee, basi hivyo vinavyosababisha vinabeba hukumu ya hicho kilichosababishwa. Kila ambacho kinampeleka mtu katika haramu, hicho ni haramu. Kila ambacho kinampeleka mtu katika bid'a, na hicho ni bid'a. Wewe kwenda mfano wewe usevu namba ya simu ya mwanamke katika simu yako ambaye ni wakano, jambo hilo litakupelekea mwisho wa siku kufanyaje? Kumtongoza yule mwanamke, ndio kitu ambacho ni haram. Basi kusevu namba yake bila ya dharura ni nini? Haram. Yaani kuwa na namba ya binti pia ni haramu, ambaye ni wakando yako ni haramu. Haya, alwasailu laha ahkamu almaqasid. Aya, tunaondoka hapa. Khamisan, an takhruja duna ikhtilati ar-rijali al-ajanib, atoke nje ya nyumba yake pasi na kuchanganyika na wanaume wa kando. Anaruhusiwa kutoka. Sasa yale masharti manne akiyazingatia hayatoshi, lazima azingatie dhabiti ya tano, kanuni hii ya tano. Atoke sawa, lakini asichanganyike na wanaume wa kando. Dalilu qaulu ta'ala, kwa sababu wako wanawake ambao wanavaa niqabu kisheria, mavazi ya kisheria na wala hajipaki manukato, lakini wakitoka nje ya majumba yao wanakwenda kuchanganyika na nani? Na wanaume, piga nao story nini, yani wanajiweka katika hali ya kawaida, lakini ni hijabu yako ni mkeo wewe. Sasa hiyo haitakikani, lazima achunge dhabit ya tano, takhruja duna ikhtilati rijal al-ajanib. Dalil, wa idha sa'altumuhunna mataa, na mtakapowauliza wakizi mtume juu ya jambo lolote, fasaluhunna min warai hijab, waulizeni nyuma ya pazia. Ni lazima iwepo fasil inayokutenganisha wewe na mwanamke, msichanganyike mahala pamoja. Dhalikum atharu liqulubikum, hilo lenye kutoharisha na kusafisha nyoyo zenu nyinyi, wa qulubihinna, na nyoyo zao hao wakizi mtume. Umeelewa mpaka hapo? Sasa ikiwa masahaba ambao ni atharul khalqi ba'da al-anbiya wal-rusul, ba'da ar-rusul wal-anbiya, masahaba ambapo wao ni viumbe watakatifu, ni viumbe wasafi baada ya mitume na manabii wanafuata wao kwa usafi. Masahaba Mtume sallam wameambiwa lazima iwepo fasil, msichanganyike na wanawake, kwa sababu jambo hilo litapelekea kusafisha nyoyo zenu nyinyi masahaba na nyoyo za wakeze Mtume. Vipi sisi ambao ni tuna nyoyo ambazo ni chafu, wala hatujapewa tazkia kwamba sisi nyoyo zetu ni safi au tuko vizuri? Bila shaka hii fasili inatakiwa ipatikane na izingatiwe zaidi na zaidi, sababu hawa tu viumbe wasafi baada ya mitume na manabii wameambiwa lazima mzingatie kutochanganyika na wanaume wanawake, na nyie wanaume lazima mzingatie kutochanganyika na nani? Wanawake, ili nyoyo zenu zipate kuwa safi. Vipi sisi ambao tuko ovyo? Bila shaka tunatakiwa tuzingatie zaidi jambo hili. Mpaka hapo. Na ndio maana mauqif ya sawa sawa ni kwamba lazima iwepo fasili kwa wale walimu wanaofundisha katika madaris, mfano vitu kama hivi, Lazima waweke kizuizi baina ya wewe na nani, wale wanawake ambao unawafundisha. Kuna mwalimu mmoja wakati tupo katika majlis msikiti fulani, mimi nikawa namshauri yule mwalimu, jitahidi kuweka panzia baina ya wanawake na baina yako na hawa wanawake, ni fitna, watakufitinisha tu hao. Yeye ana mauqif kwamba haoni umuhimu wa kuweka nini panzia. Basi kila ninapomshauri yule ndugu akawa anafanya ubishi. Baadaye basi akajifanya kama anisi, basi alichokifanya sasa akawaambia wale wanawake, yeye kiingia basi wampe mgongo, wasimwangalie kwa nini, kwa sura yake, awape nini, wampe mgongo. Kwa hiyo yule mwalimu akiingia msikitini, kwa wale wanawake wanageuka, na mwalimu yuko nyuma, wao wamempa mgongo. Kwa hiyo anamfundisha Qur'ani hivyo mfano wake. Ile hali ilienda, alienda akafitinika, alifitinika na akadhalilika. Allah tukingi na sura kama hizo. Akadhalilika na akafitinika na wale wanawake, alifitinika na akadhalilika yule mwalimu kwa sababu ya kufungua ule mlango alikuwa amefungua, bali hali ikawa mbaya zaidi juu yake. Basi pale tulivyoona mazingira tukaweka nini panzia katika ule msikiti, lakini kwa sababu alishaathirika tayari na wale wanawake, akawa anavuka panzia na ingia kule, tayari moyo ushaingia maradhi tayari, ushaingia maradhi. Sasa kama tu maswahaba wanaambiwa fasaluhunna min wara'i hijab, waulizeni nyuma ya panzia. Hijabu iliyokamilika ni kuweka fasil. Ile hijabu ya kuvaa peke yake haitoshelezi, ni kuweka fasil, kipambanuzi, kitenganishi, kitenganisha wewe mwanaume na mwanamke. Mwanaume ni mtu mbaya sana akiwa mbele ya wanawake, hafai. Na wale wanawake vile vile, yani akipewa fursa ya kuchanganyika na mwanaume tu, kuna akhlaka atazionyesha, lazima mwanamume atavutika naye. Kuna vitabia hapo atavionyesha huyu mwanamke, lazima tu atavutika naye. Wanawake ni fitna, kama Mtume alivyosema, ma taraktu fitnatan hiya adharru ala rijali min an-nisa, sijaacha mimi fitna yenye madhara zaidi kwa wanaume kushinda fitna ya wanawake. Sasa wewe inakuwaje unajianika? Mwanamke huyu hawe uko hapa, huwezi kusalimika ndugu yangu, huwezi, hauwezi kusalimika na fitna. Na kila aliyejaribu kusema mimi sikipanzia, mara nyingi amefitinika. Maeneo mengi tumesikia haya. Kwa hiyo ni bora, kwani wewe unataka nini bwana? Wewe unachotaka nini haswa? Wa qawluhu ta'ala fattakhadhat min dunihim hijaba, na kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hiyo aya ambayo tumemalizia hapo, au tuende kabisa, fattakhadhat min dunihim hijaban, anasema Allah subhanahu wa ta'ala fattakhadhat min dunihim hijaba, na akaweka panzia. Hapa namkusudia Maryam alipokuwa anaingia msikitini kuswali na wanaume, sawa. Kwa hiyo fattakhadhat, na akajiwekea, min dunihim hijaba, kizuizi kinachomzuilia yeye na nani, wale wanaume. Sheikh Abdurrahman Sidra akasema ai, anakusudia Allah satiran au sitran, aliweka sitara wa mani'an, na kitu kinachozuilia. Wa hadha at-tabaudu minha, na huu mbali ni katika miongoni mwacho hicho kizuizi. Watikhadhu alhijab, na kujiwekea kipanzia, litatazila, ili ajitenge, watamfarida, na akae kiupweke, biibadati rabbiha, kwa ajili ya kumwabudu Mola wake mlezi. Mmeelewa jamaa? Kwa hiyo hijaban bimaana sitran, kizuizi.
Sitran, kama alivyosema Ibn Abbas. Ibn Abbas anasema fattakhadha min dunihim hijaban ay sitra, anakusudia kizuizi kinachomsitiri yeye na wale wanaume. Waqila, Imam al-Baghawi anasema na pamesemwa jalasat, alikaa huyo Maryam waraa jidarin, nyuma ya ukuta. Sawa. Waqala Muqatilun, na amesema Imam Muqatil waraa jabalin, alikaa nyuma ya jabali. Waqala Ikrima, na amesema Imam Ikrima inna Maryama, hakika Maryam kanati takunu fil masjidi, alikuwa yeye anakuwa msikitini. Fa idha hadat, akipatwa na haidh, tahawalat ila baiti khalatiha, anaondoka na kwenda katika nyumba ya khali wake. Hatta idha tahurat, mpaka anapotaharika. Sawa. Tayib. وحديث حمزة بن أبي أسيد الأنصاري عن أبيه kutoka baba yake annahu sami'a sallama yaqul, yeye amemsikia mtume akisema wa huwa kharijun min almasjid, hali ya kuwa yuko nje ya msikiti. Mtume alikuwa nje ya nini? Msikiti. Fakhtalata ar-rijal, yani maana amewafundisha ule muda kutoka wale masahaba na wale wanawake. Baada ya kumalizika darsa na mafundisho aliyotoa mtume, kwa wanaondoka na kurudi majumbani mwao. Sasa ule wakati wa kutoka sasa, hali ya kuwa mtume yuko nje ya nyumba yake, nyumba ya msikiti, nje ya msikiti. Fakhtalata ar-rijalu ma'a an-nisa'i fi at-tariq, kwa hiyo ikajitokeza hali ya kuchanganyika naume na wanawake wakiwa nini? Barabarani. Faqala rasulullah lin-nisa, mtume wa Allah akawaambia wanawake, istakhirna, bakini nyuma. Istakhirna, bakini nyuma enyi wanawake. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, laisa lakunna, haifai nyinyi, an tahquqna at-tariq, kupita katikati ya barabara. Alaikunna bihafati at-tariq, ni juu yenu nyinyi kupita pembezoni mwa barabara. Na hivi ndivyo inavyotakiwa awe mwanamke kisalafi, anapopita barabarani anatakiwa achunge kupita pembezoni mwa nini? Mwa barabara, asipite katikati ya barabara. Almuhim, achunge kutochanganyika na wanaume barabarani. Fakanat almar'atu, basi ikawa mwanamke talsaqu biljidari, anagandamana na ukuta. Fakanat almar'atu, basi ikawa mwanamke talsaqu biljidari, anagandamana na ukuta. Hatta inna thawbaha, bali mpaka nguo yake la yataallaqu biljidari, inafungamana ukuta wa nyumba. Min lusuqiha bihi, kutokana na kule kuumana kwake na kugandamana kwake na huo ukuta. Sasa amewambia piteni pembezoni mwa nini? Mwa barabara. Kwa wale wanawake sasa wanapita pembezoni sasa mpaka wanawakimbia wanaume, mpaka nafika mtu anajikuta amefanyaje? Ameugusa ukuta, nguo na ukuta wake vimegandamana kabisa. Kharajahu Abu Dauda wa ghayruhu. Hao ndio wanawake kisalafi hao. Nimeweka mpaka hapa. Hiyo ni sharti au dhabiti ya ngapi? Ya tano.